Nataka nikutolee sifa za watumishi wa Mungu ambao walisia, wana sifa halisia ya Mungu.
Mm. Mm.
Cha kwanza, kabla hujakutana nao utaanza kuyapata matatizo.
Mm.
Naweza nikatoa mfano wangu mimi, kisha tutarudi kule. Nikishatoa mfano huu tutarudi kule kwenye mafuta na hatua ambayo nilikuwa nimeendelea.
Sawa. Mm.
Yaani kama mimi nilivyokuja hapa, sikuonana na mtumishi wa Mungu, halikuwa hanijui mtumishi wa Mungu.
Mm. Oh. Kai. Eh.
Nilikuja kwa sababu ya kuitetea nafsi yangu, na siku na muda wangu ulifika wa kuweza kufa, kwa sababu niliambiwa kabisa ikifika mwezi wa 9 mwaka huu, ilikuwa mwisho wangu.
Eh. Ah. Mwaka huu ndo ulikuwa mwisho wako.
Kwa hiyo sasa nikawa nahangaika tongea huko mwezi wa 6, nimeanza mwezi wa 6 kuhangaika, wachungaji wakanikimbia, wenye kunifukuza, wenye kuniambia unakuja kutuharibia, wengine ndio hao hao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka kufika hapa nikaanza siku ya kwanza nimetoka, nimekuja hapa maombi, maombi, nimerudi nyumbani nimevimba mwili mzima.
Eh, ndo yale mateso uliokuwa unateseka.
Nikaanza yale mateso, naanza kuteseka. Nikasema kweli huyu mtumishi wa Mungu. Lakini sasa kuna kitu kikanijia kikasema angalia anga.
Eh.
Kuliangalia anga nikaona jeupe. Manake ni anga ambalo lina haki ndani yake.
Kwa hiyo kwa hiyo ulipokuja hapo uliangalia anga ukaona anga ni jeupe.
Anga jeupe, nikasema
Kwa hiyo ukashuhudiwa kabisa kwamba hii ni madhabahu sahihi na mtumishi wa Mungu ni sahihi.
hii ni madhabahu sahihi. Hii na mtumishi wa Mungu sahihi. Na nikasema mimi hapa mimi siwezi kuogopa, kwa sababu hapa najua hapa nitasaidika, hata hao wenyewe kufika hawawezi.
Nitasaidika.
Na ndio maana mimi nilipokuwa nimefika hapa, kwa sababu nilikuwa nina vile vitu, kwa sababu nilikuwa nina yale mambo, ni kipigo kikaanza kunipiga hapa.
Ah,
Kwa nilianza kupigwa, kushtumiwa kwamba na mimi labda nimekuja kwenye majaribio, nilikuja kumtafuta Mungu. Na nikamwambia Mungu, mimi sitoacha kwenda kwa sababu ni wewe nafsi yangu unaijua.
my God.
Kwa hiyo malaika wako wananikunguta sana.
Mm. Eh,
Siku ya pili nilipokuja tena mara nyingine, nikaanza kuendelesha sasa kutoa miongozo iliyokuwa ndani tumboni.
eh. Eh, eh.
Nikaanza kuharisha, nikakutana na mtumishi wa Mungu pale nje, akanambia wewe mbona umekaa hapa?
Eh, eh.
Umekaa hapa nje na wenzio wako ndani.
Mm.
Nikamwambia mimi hapa naharisha. Akanambia kwanza umetokea wapi?
Mm.
Nikamwambia bwana mimi kweli nimetokea zangu Ubungo, wewe ni mtumishi hapa? Nikamwambia hapana, nimekuja kwenye maombi.
Mm.
Umekuja nani? Nikamwambia nimekuja na ndugu yangu anaitwa fulani.
Mm. Mm.
Akasema okay, lakini mimi ningekushauri uingie ndani kwenye maombi.
Mm. Mm. Lakini unasikia kuteseka.
Nikamwambia nasikia kuteseka. Nikamwambia mimi na hali yangu mbaya. Nikamwambia wewe ingia ndani. Nikawa nimeingia kweli ndani, nikawa natoka naingia mpaka najisikia mtumishi yule, kwa nini asingeniacha hapa?
Ah. Eh.
Lakini sikuweza kulala kwa kweli.
Sawa. Sababu ya pili?
Sababu ya pili ya kugundua huyu ni mtumishi wa Mungu, sababu ya pili, humbo.
Mm. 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 Umbo.
Akitoka anapokuwa madhabahuni, tunazungumzia sasa hapa wenye roho na imani, anakuwa mkubwa.
Mm. Sawa.
Yani anakuwa ni mkubwa.
Okay. Mm.
Kwa mimi nilipotoka naelewa maana ya kwamba huyu kwa nini anakuwa mkubwa, kwa sababu hana roho ndani yake.
Mm. Maanake ana Mungu yuko nyuma yake.
Ipo. Ana roho ndani yake.
Kwa sababu Mungu ni mkubwa, naye akiwa pale mbele kila mtu anamuona ni mkubwa.
Anakuwa mkubwa. Nikajiuliza siku moja, kwa nini huyu mtumishi akiwa hapa anakuwa mkubwa baba, lakini akitoka hapa anakuwa wa kawaida?
Mm. Baba hapa. Aha. Eh. Anakuwa wa kawaida.
Anakuwa wa kawaida.
Eh.
Lakini akitoka, akiingia madhabahuni, macho yake yanakuwa yanang'aa.
Eh, anabadilika. Sawa.
Yanakuwa ni macho tofauti na macho tulikopo nayo sisi, labda mwingine ana macho ya ukoko ukoko, hamna.
Mm, mm. Mm.
Macho yake yanakuwa yanang'aa. Kuna siku nilipopata kibali cha kwenda kukutana naye, nikasema, nikalazimika kumuuliza maswali.
Eh. Eh.
Nikamwambia samahani, akaniambia bila samahani, naomba nikuulize maswali.
Mm. Eh. Ndio. Ndio.
Akaniambia niulize maswali.
Eh. Eh.
Nikamwambia kitu gani unachopendelea?
Eh.
Mtumishi wa Mungu alinijibu majibu ambayo kwa mtu mwingine asingeweza kunijibu.
Mtumishi mwingine.
Mtumishi mwingine akanijibu neno la kwanza, akanambia mimi nachokipendelea tu kumjua Mungu.
Sawa. Eh.
Nachopendelea.
Oh.
Nikamwambia kitu gani unachopendelea katika maisha yako? Kwa sababu nakuona kama hela unayo, kama watu unao, lakini sikuoni kwamba ni mtu ambaye kuna kitu ambacho unakipendelea, kwa sababu mimi nishapita sehemu nyingi, kisha kuna baadhi ya vitu ambavyo Na ukiangalia nyuma nilikuwa nina dude linanielekeza, lakini lile dude ambalo lilikuwa linanielekeza halijawahi majini nilikopo nao wafuasi wangu, maana wale ni wafuasi ambao wananitumikia mimi, kwa sababu unapokuwa mkuani lazima ugewe watu wa kutumikia kazi.
Mm. Mm. Eh. Kitu kingine napendelea. Yale majini uliokuwa nayo. Mm. Sawa. Wanakutumikia wewe. Wanakusaidia kazi. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilipomuuliza hilo swali, kwa sababu sikuwahi kuletewa taarifa na watumishi wangu kuja kuniambia huyu baba ana kasoro fulani fulani fulani, lakini ndani ya kanisa lake nilishawahi kuletewa taarifa kwamba yule mwenzetu, yule mwenzetu, au nikienda hata kwenye kanisa lingine naambiwa huyo mbona unamfuata mwenzetu.
Mm. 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 Eh.
Lakini sasa nikashindwa kujizuia, nikasema mbona mimi sijawahi kuletewa taarifa za huyu mtumishi wa Mungu?
Ngoja nimuulize. Eh.
Au hawa wafuasi wangu ambao nilikuwa nao hawajaniambia.
Hawajakuambia?
Kwa nini hawajaniambia? Kwa sababu hawakuona kitu, hakuonekana, ina maana. Na ukiona kwamba hakuonekana, yani manake si kwamba walimuona, hawakumuona, hawakuonekana.
Eh. Eh. Sawa.
Manake wangepata kumuona hangeonekana, lakini kwa njia ya kiroho hakuonekana.
Mm.
Manake tafsiri yake hawakumuona, hawakuweza kuleta taarifa yoyote.
I say hawakumuona. Mm. Mm. Kwa ulipofika hapa ukaanza kuchunguza vile vitu.
Nikaanza kujiuliza kwa nini watenda
Wale watendakazi wako, yani majini uliokuwa nayo ambao sasa yameondoka
yameondoka, ambayo walikuwa wananipa taarifa kupitia, nikikaa wananiambia kupitia masikioni mwangu, na nikikaa naona kupitia macho yangu.
taarifa masikio. Mm.
Kwa hiyo wakawa tayari wameweza kuondoka. Lakini sasa nilipomuuliza baba akaniambia katika maisha yangu chochote changu mimi ni bora, kwa sababu nina hela, nina maisha mazuri, lakini bora yangu mimi ni Mungu. Hata mke wangu akiamua kuniacha nitamwambia aende, hata watoto wangu wakiamua kuniacha nitawaambia nao waende, nitabakia na Mungu tu.
Tu peke yake. Na Mungu tu.
Ya tatu, kitu ambacho kinachonifanya kwamba nimuone kwamba ni mtumishi sahihi sana, yani kwa kweli ni mtu ambaye haogopi.
Mm. Eh. Eh. Ana ule ujasiri wa Mungu.
Kwa sababu cha kwanza nimekuja kuangalia mimi mwenyewe, nikasema kwanza, kwa sababu gani? Nilijiuliza mimi nikasema kwa sababu gani? Awali nyuma ambao nilishaombewa, sasa ndo naanza kufunguliwa mdogo mdogo, nikajiuliza kwa sababu gani hiki kitu kinakuwa kiko hivi.
Mm. Eh. Eh.
Sasa nikagundua baba hana tajiri, baba hana maskini, baba hana fukara, wote ni wa kwake.
Mm. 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 Sawa. Eh.
Yaani kwamba ukija kanisani hapa ukisema kwamba mimi ni bosi, yeye ni bosi zaidi yako.
Eh. Eh.
Yaani yeye ni bosi.
Eh.
Ukisema wewe ni mtumishi unaomtumikia Mungu, atakuangalia na utumishi wako, atakwambia basi kaa.
Eh. Eh.
Lakini kwamba hakuna hapa kiti hichi cha mheshimiwa fulani, hakuna kiti cha hakuna makundi.
Makundi. Eh.
Yaani kakaa kwenye usawa.
Eh, kwenye usawa.
Unaweza kukaa utakaa, huwezi kukaa utawapisha ambao wana uwezo kukaa, wenye uhitaji wa kukaa, kaa.
Mm. Eh. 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 Mm.
Ni hicho ambacho nimekiona kwa mtumishi wa pili.
Mm.
Kisha kwa mtumishi wa Mungu nimekiona kujitoa.
Mm. Mm.
Kwenye swala la kujitoa.
Mm.
Swala la kujitoa limeshika sana
Mm.
tamaki.
Mm. Mm.
Mimi mpaka nimefikia hapa vitu vingi sana nimekanifanyia yeye mpaka hatua hii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ukitaka kujua mimi nilikuwa naelekea mimi kufa.
Mm. Mm.
Ukitaka kujua mimi nilikuwa naelekea kufa.
Eh.
Yaani nikichukua picha yangu ya mara ya kwanza ambayo niko kule natumikia, niko Ensam, nikichukua picha yangu ya kuja kutafuta uokovu msaada, nimezeeka.
Sawa. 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 Sawa.
Nikichukua picha yangu ya sasa hivi naelekea kurudi kwenye maisha yangu ya kijana.
Eh.
Kwa ningependa kumsifu. Ningependa kumsifu sasa hivi narudi kwenye kijana, kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa namwambia mke wangu, nikamwambia kwa kweli ile madude yale, yani yakitaka kukuua lazima yakutafutie njia ya kutaka kukutoa, kwanza uonekane kwamba dhofu wa kila kitu.
Kwamba sasa hivi umekuwa kijana. Eh. Ni mabaya. Eh. Sawa. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka sasa.
Eh. Sasa hivi unajiona sasa uko vizuri, ni kijana.
Najiona niko vizuri. Kwa yani mimi picha zangu za mara ya kwanza ukiniletea za nani natamani hata nizitupe, yani kabisa nasema.